Klabu ya soka Yanga hapo jana ilicheza mchezo wake wa mwisho wa kirafiki ambapo wako kwenye pre-season kule Avic Town, ambapo afisa habari wa klabu ya soka Yanga Bwana Ali Shaban Kamwe yeye aliweza kuthibitisha kwamba Yanga atacheza mchezo wa mwisho kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ambapo baada ya hapo wachezaji wataondoka kuelekea katika timu zao za taifa kwa ajili ya michuano ile ya kufuzu kombe la dunia. Kwa Yanga akacheza mchezo mwingine dhidi ya Tabora United ambapo moja kwa moja na hatimaye Yanga akapata ushindi wa mabao 4-0. Yanga katika mchezo wake hii inakuwa ni mchezo wa 4 sasa anapata ushindi mfululizo katika michezo hii ya kirafiki. Mara ya kwanza kabisa walicheza dhidi ya klabu ya Yanga ya Under 20 na kushinda pia mabao 4-0, lakini pia baada ya hapo wakaenda kule Rwanda wakashinda mabao mawili, yes, wakashinda mabao mawili 3-1, lakini pia baada ya hapo wakaifunga klabu ya soka ya Fountain Gate mabao 2-1, lakini sasa hapo jana akaweza pia kupata ushindi mabao 4-0 dhidi ya klabu ya soka ya Tabora United. Moja kwa moja magoli ya klabu ya soka Dar es Salaam Africa yalifungwa na Celestin Ecua ambaye huyo ni mchezaji mwenye uraia wa Ivory Coast, lakini pia anachezea timu ya taifa ya Chad na tayari ameshaitwa. Yeye aliweza kutupia mabao mawili na kufanya Yanga kukaa mbele zaidi, lakini pia baada ya hapo Pacome Peodoh Zouzoua naye pia alifunga bao moja, yes, goli lingine likaweza kufungwa na Prince kutoka Bulawayo, Prince Dube, yeye aliweza kufunga bao hilo. Lakini pia bila kusahau waliotoa pasi za usaidizi wa magoli, ambapo pasi za magoli zimetoka kwa Lassine Kouma, lakini pia bila kusahau Mohamed Doumbia naye pia amehusika katika kufunga mabao hayo. Kumbuka Yanga wanapata ushindi katika mchezo mwingine ambapo wamekuwa na kiwango bora kweli kweli, ambapo wamekuwa wakionyesha klipu zake tofauti na timu nyingi zingine. Ukiachana hao pia wapo Azam FC ambao na wenyewe pia mechi zao zimekuwa zikionyesha, lakini Yanga wamekuwa na trend nzuri kweli kweli ya kupata ushindi katika michezo mfululizo. Kwa hiyo Yanga anashinda mchezo wake mwingine, huo utakuwa ni mchezo wa mwisho zaidi. Baada ya hapo kuiona Dar es Salaam Africa tena tukutane kilele cha wiki ya wananchi, ambapo moja kwa moja baada ya hapo itakuwa ni tarehe 12. Kitoka hapo tarehe 16 Yanga atacheza mchezo wa dabi ya Kariakoo katika mchezo wa Ngao Hisani ambao utapigwa katika tarehe 16. Pia bila kusahau baada ya hapo Yanga atasafiri kuelekea Angola kucheza dhidi ya Wiliete tarehe 21. Baada ya hapo itatakiwa warejee tarehe 24 waanze mchezo wake wa kwanza dhidi ya Pamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa wa ligi ya soka Tanzania bara. Lakini pia bila kusahau baada ya hapo watasafiri kuelekea kule Mbeya katika uwanja wa Sokoine kuikabili klabu ya soka ya Mbeya City. Hiyo ni ratiba ya klabu ya soka Yanga kwa mwezi wa 9 kwa ujumla, na mara baada ya kumaliza pre-season yake ambapo moja kwa moja tayari imeshakamilika, na moja kwa moja kifuatacho baada ya hapo ni kuelekea kushuhudia kilele cha wiki ya. Unakionaje kikosi cha klabu ya soka Yanga hususan kwa michezo hii iliyocheza mpaka sasa? Tuandikie maoni yako hapo chini. Sisi tutaendelea kukupa taarifa zote ambazo zitaendelea kutokea katika vilabu hivyo. Tuandikie kwenye comment hapo chini, na kama ni mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, like na kushare pamoja na kucomment. Asante.